Sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, kutoka katika ardhi ya Farao kule huko Misri sasa, ambako natarajiwa siku 2 zikiwa zimesalia kwenda kushuhudia mtanange wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao Young Africans dhidi ya National Al Ahly. Sasa asubuhi tu ya mapema leo tayari katika meza au vituo vya uchambuzi huko Misri vikianza kudiscuss mambo kadhaa kuhusiana na klabu ya soka ya Young Africans. Yes, joto linapanda, joto linashuka, mambo ni mengi kweli kweli. Nilikwambia kwamba nitakuletea habari ambazo zinahusiana na Young Africans na namna ambavyo Al Ahly wamepanga kufanya mbele ya Young Africans. Sasa moja kwa moja kwenye uchambuzi ambao umefanyika huko Misri katika vituo vya habari ambavyo vinaripoti zaidi kuhusiana na Young Africans, utasikia mambo mengi sana ambavyo wamezungumzia, utasikia michakato mingi sana ambayo wameitengeneza, lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na quality ya Young Africans iliyoongezeka na namna ambavyo wachezaji wameongezeka katika klabu ya soka Young Africans. Yes, hii imetia mashaka na kuleta hofu zaidi kule kwa mafarao kuamini kwamba tayari Young Africans imekuja ile ya misimu miwili mitatu nyuma. Yes, ile Stephane Aziz, ile Yanga ya Stephane Aziz Ki, ile Yanga ambayo ilikuwa viungo wanafunga mastrika, lakini pia hadi beki. Sasa ndo Yanga ambayo imerejea. Tumeshuhudia Young Africans ambayo imeshinda goli 6-0 dhidi ya Mashujaa. Sio Yanga ya mchezo, yani iliyokuwemo, yani first 11 na substitutions wote ni wa moto, anayetoka chuma anaingia chuma. Sasa hii imepeleka mashaka na hofu kubwa sana kwa klabu ya National Al Ahly ambao ndio walengwa wakuu, na hawa ndio ambao Young Africans wamepanga kula nao sahani moja, kwa sababu Young Africans katika mchezo dhidi ya National Al Ahly anatarajia au anawazia kupata sare tu basi, walau sare ya 0-0 au ya namna yoyote, ila wagawane pointi. Kwa sababu gani? Young Africans amesha targeti alama zake zingine kuzipata ni kwa JS Kabylie, lakini pia amesha plani kwenda kupata sare dhidi ya AS FAR huku kwenda kumpasua Al Ahly na JS Cup pale katika uwanja wa New Amaan Complex. Kwa hiyo anachokitafuta sasa katika ardhi ya Farao ni alama moja. Kumbuka katika msimamo wa ligi Young Africans akiwa namba 2, namba 1 National Al Ahly ana magoli 3, ana alama 4, lakini Young Africans ana goli 1 na alama 4. Wanalingana alama ila magoli tofauti. Lakini AS FAR ana alama 1 huku JSK ana alama 1. Hawa wote wameshapoteza mchezo mmoja mmoja. Kwa hiyo Young Africans anachokifanya ni kulinda alichonacho kwa, na dua yake kubwa ni kwamba AS FAR Rabat asiweze kushinda dhidi ya JS Kabylie au JSK asiweze kushinda dhidi ya AS FAR. Yes, ndio dua kubwa ambayo they play this time around. Sasa moja kwa moja kutoka Misri Cairo, wao wanazungumza kwamba baada ya AFCON kuna tayari ligi zimeanza. Young Africans ametuma salamu kwa National Al Ahly, bao 6 za moto kweli kweli, bao ambazo zimefungwa na maingizo mapya, lakini pia zimefungwa na waliokuwepo, kumaanisha kwamba nje ntiti ndani ntiti, yani kinama nchale ukiinuka nchale, ndicho ambacho kimetokea pale, kwamba unakuja kuona goli la kwanza limefungwa na ingizo jipya ambao ni Damaro Camara, kiungo wa chini, lakini goli la pili limefungwa na Duke Abuya, tatu limefungwa na Pacome Zouzoua, goli la nne limefungwa na Mudathir Yahya Basi, la tano lafungwa na Prince Dube Mpumelelo, afu la sita linamaliziwa na Laurindo Delson Mary Aurelio Depu, ndiyo striker ambaye amesajiliwa.